Sasa ngoja tumuite babu tuweze kuongea naye. Sawa.
Ip. Ip. Kidogo.
Naam.
Umefika?
Eh.
Leta bali.
Ile sharti ulionipa tayari nishalitimiza.
Wewe fala sana wewe. Mimi nikwambiaje? Eh? Toa. Toa hiyo. Toa yote. Mimi nikwambiaje? Eh? Nikwambiaje fanya hivyo?
Lakini mimi ni dada yangu. Kwa isingekuwa rahisi kukubali.
Fala wewe. Nikwambia umshawishi. Uongee naye mpaka mwenyewe akubali. Sasa wewe umefanya nini? Eh?
Ila lengo lishatimia.
Akubali kwa ridhaa yake mwenyewe. Mshawishi ongee naye, akikubali ndio mfanye mapenzi. Hapo dawa itakuwa imetimia. Yangu nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo nenda kaongee naye. Ukishamaliza kuongea naye akikubali, rudi tena hapa kwangu. Sawa?
Dada. Dada. Mbona unalia dada?
Hamna kitu.
Kuna kitu wakati unalia? Kama kuna siri sasa hivi ushakuwa unanificha. Sasa kama hapana, kwa nini unifiche? Hebu niambie, kipi kimekukuta?
Kuna binadamu wanataka kutuharibia maisha yetu.
Binadamu gani sasa? Basi sawa. Ngoja mimi niende serikali ya mtaa. Kape taarifa.
Akili wewe. Wewe unataka kujua sasa. Hivi dada. Yaani maisha yako mwenyewe yana thamani mpaka unafikia hatua ya kujua. Alafu dada, hebu punguza mawazo sasa. Kuna watu wanalifikia tendo moja tu. Dada, kama kubakwa wewe sio wa kwanza kubakwa. Na sio kila mtu anayebakwa anastahili kufa. Bado una muda wa kuishi dadangu. Eh? Utakuwa mgeni nani sasa kushakufa? Utamweleza nini Mungu? Eh? Utamwambia nini Mungu wewe? Dada, hebu acha kulichukulia jambo kikubwa kama unavyofikiria. Badilisha maamuzi yako sasa. Alafu dada, sasa ukijua mimi nitabaki na nani? Dada, hebu acha kulifikiria hilo jambo na usichukulie kikubwa kama unavyofikiria. Maybe dadangu, kama utarudia tena kufanya maamuzi kama haya. Nakupenda sana dadangu. Niahidi